Pamoja na kwamba ameajiriwa pale Usafini, lakini Diva ameona sio kesi bana, acha na mimi nijiongeze, nifungue ofisi yangu, nifungue media yangu. So Diva has a media house jamani, kama ulikuwa hujui, now I'm telling you, na ameamua kuliweka hili wazi siku ya leo, na analiweka wazi in direct way ili pengine labda watu wake wa karibu wasiweze kujua, kwa sababu unajua unapofanya kazi alafu nawe tena ukaenda ukafungua ofisi yako kama ile ambayo unaifanyia kazi, kidogo inakuwa inaleta mkanganyiko. Na ndio maana Diva ameogopa kuweka wazi bayana kabisa ile public kwamba nina media. Hajafanya hivyo. Alichokifanya, ameenda kwenye Insta story yake akapost moja kati ya kazi yake ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa ofisi, kisha akaitag. Sasa hapo ndipo tulipoona, hebu ngoja tu kwanza tufuatilie ili tuweze kujua hii Diva Media ni nini. So hii ndio biography ya Diva Media ambayo ni mpya kabisa, ameifungua hivi karibuni na jina lake ni Diva Media Africa. Hapa tunaona anaposti habari, yani masuala ya habari kama kazi ambayo anaifanya, japokuwa yuko katika kipindi cha mahusiano na mapenzi, lakini huku anafanya habari za udaku, entertainment na kadhalika. Lakini hii ni website, hii sio TV online. Hii ni website ambayo kwa sasa hivi kwenye page yake ya huko Google haipatikani, yani imeondolewa. Unajua hivi vitu unapokuja kuvifanya pasina kuwa na weredi wa masuala ya kimtandao, basi lazima vikusumbue. So hii ndio imemtokea Diva. Ukiingia katika link yake hapa huwezi kuona chochote, lakini kwenye ukurasa wa Instagram wa hiyo media yake ndio hivyo ameposti, na katika biography ameandika kwamba digital online media house inadili na breaking barrier through story writing content, masaa 24, providing trending news. Kwa hiyo hapa yeye anadili sana na habari za kuandika, sio habari za kwenda kufanya videos kama ambavyo tunaona ma online TV na nini. Yeye amedili katika kuandika. Hapa sasa anakuja kuchuana na kina U-Turn zinazomilikiwa na kina Mange Kimambi. So huku ndo anakuja kuchuana nao, maana Mange kabla ya kuwa na application yake alishawahi kuwa na blog ambayo ndo hiyo ilikuwa inaitwa U-Turn. Of course ilikuwa inafanya vizuri, inaendeshwa vizuri. Kwa hiyo ukiachana na online TVs, kuna vitu vinaitwa blogs ambazo watu huwa wanapeleka habari, ndicho Diva alichoamua kukifanya. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini Diva ameamua kufungua media wakati yeye mwenyewe yuko kwenye media? Yes, jibu ni rahisi sana. Ukiangalia Millard Ayo ana media yake Ayo TV, lakini ni yuko Clouds, ameajiriwa na hajaacha kazi. Lakini kuna kina Sam Misago pia wako wanafanya kazi kwenye maradio, lakini wamefungua media zao. Tukirudi kwa Diva, kwa nini ameamua kufanya hii? Jamani, tukumbuke kwamba Diva sasa hivi amekuwa anapitia wakati mgumu financially, so amekuwa akihangaika huku na huku, akidokoa huku na kule ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Tunaona sasa hivi ameweza kukomboa gari yake, anajitahidi kulinda brand na nini, kwa sababu juzi tu kama si jana tumetoka kulizungumzia suala la Diva kuweza kuwazima gari kutoka kwa Dulvani, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu yeye gari yake ilikuwa garage na mume wake hana gari. Labda kusema labda gari ya Diva iko garage, atumie mume wake, mume hana gari, so ikawa imeleta tafalani kidogo. Sasa tukija katika swala hili hapa la Diva kufungua media, ana sababu nyingi sana, ana sababu milioni za kufanya hivi. Kwanza kabisa, uchumi haumruhusu yeye kuwa na kazi moja, yaani uchumi wake unamtaka yeye kuwa na vitu vingi vingi, vyanzo vingi vya mapato, na ndio maana ameamua kufungua duka lake linaitwa Shop at Diva ambalo ni la online tu. Yaani wewe ukitaka bidhaa za Diva basi utaingia kwenye hilo duka lake la Shop at Diva kwa Instagram, utachagua bidhaa ambayo wewe unaitaka, iwe ni wigi, iwe ni viatu, iwe ni nguo, basi utaenda kushop pale, alafu yeye atakufanyia delivery ama utakwenda kukutana naye uchukue bidhaa yako, kwa sababu pengine bado hajaweza kuafford sehemu ya kuweza kufungulia hiyo biashara yake. Lakini kitu kingine ambacho kinamfanya Diva aweze kufanya hii kitu ambayo ameifanya, Diva ni the public figure, ni mtu mwenye followers wengi, ni mtu mwenye fan base, ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, na kama unavyojua binadamu, watu ndio mtaji. Kwa hiyo kama ana watu wengi wanamfuatilia, Kwa nini asifanye biashara akauza vitu? Ndivyo hivyo amechukua hatua, lakini pia anaamini kabisa kabisa kwamba yeye kwa kuwa yuko katika masuala ya media, basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kuchomoka kama na yeye atafungua media yake ambayo ndio hiyo hapo ameianzia kwenye website. Hatujui nini kitafuata huko mbele, huenda na yeye pia akaja akafungua TV yake station ama akafungua kituo chake cha magazeti au akafungua radio, we never know, kwa sababu kila kitu kinakwenda step by step, eh? So hiyo ni sababu ya pili ya Diva kuweza kufungua hiyo kitu. Lakini sababu ya tatu ni kwamba Diva mwenyewe ana passion ya mambo ya habari. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Diva kabla, yani mwanzo wakati anaanza kufanya utangazaji alikuwa si mwanahabari. Yeye alikuwa amesomea masuala ya uchumi, economic, na alipokwenda pale Clouds kwa ajili ya kufanya matembezi yake enzi hizo kitambo iko, yani almost 10 years ago, alipofika Clouds pale ilikuwa ni kipindi cha usiku. Kuna mtu rafiki yake wa radio akampatia mic akamwambia hebu ongea kidogo. Diva akaongea kidogo. Marehemu Ruge alikuwa anasikiliza radio wakati huo, akasikia ile sauti ya Diva, akapiga simu pale radio na kuuliza huyo ni nani aliyeweza kushika mic na kuzungumza hivyo. Wakataharuki na kutahamaki pale, kuanza kuogopa kwamba imekuwaje tena, tumeharibu nini. Lakini Ruge akawatoa wasiwasi na kuambia kwamba huyo binti naomba nipatiwe mawasiliano yake, nataka kuzungumza naye tufanye kazi, kwa sababu ana sauti nzuri inayokonga moyo na katika hiko kipindi huyo dada anafiti sana. So mawasiliano yakafanyika na Diva akaweza kupata kazi pale Clouds, na hii yote ni kutokana na nguvu ya sauti alionayo. So unaweza ukaona kwamba Diva ana nguvu ka ushawishi fulani hivi ambako anako. So tunaamini kabisa hata katika hii media yake atafanya vizuri sana, kwa sababu yuko na nguvu ya ushawishi, anapendwa, hata kama ana maadui lakini anapendwa bwana. Sasa baada ya Diva kwenda kupata kazi pale Clouds, kama unavyojua bana, hivi vitu vinahitaji taaluma. Sasa akabidi aachane kabisa na masuala haya ya uchumi ambayo alikuwa anaendelea kuyasomea. Akaenda zake kusomea journalism wakati anaendelea kufanya kazi, na mpaka sasa hivi Diva huyo hapa bana ameshakuwa mtangazaji mkubwa kabisa hapa Bongo na ameshatoka Clouds, sasa hivi yuko Usafini, maisha yanaendelea. Na ndio maana kila siku mimi nasemaga kwamba Mungu alikokupangia ndiko unatakiwa ukae. Endapo utafosi kwenda sehemu nyingine, basi huenda ukafeli kwa asilimia kubwa sana. Na kama hujajua unatakiwa ukae wapi, ni heri ukajitafuta mapema ili uweze kujua who are you na unatakiwa ustiki wapi. Ehe, sasa wewe unapopangiwa uende ukahubiri, halafu wewe unang'ang'ania kuja kuwa dansa, hapa ni lazima usitoboe. Yani utashangaa, mbona mimi dance miaka mingi halafu wenzangu anatoboa mimi sitoboi? Kumbe wewe umepangiwa kuwa mhubiri, halafu wewe unang'ang'ania kwenda kuwa dansa, kitu ambacho kinakuwa kinakinzana. Mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe na like na share na comment, unabonyeza alama ya kengele. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kufuatilia channels zetu za Simulizi, The Third Simulizi, ambayo inakuletea simulizi zote kali unazozijua wewe, na nikutakie tu wakati mwema. Ciao.